Kwa nini dini nyingi na walimu wengi wa mambo ya kiroho tunakuonya kuhusu mambo ya ngono? Kuwa makini na unayefanya naye ngono, kuwa makini na idadi ya watu unaofanya nao ngono, kwa sababu unajiharibia maisha yako kwa asilimia kubwa sana pasina wewe kujua. Ngono ni kati ya sababu za vijana wengi sana kuharibikiwa maisha yao kwa sababu hawana uelewa ama maarifa ya ulimwengu wa roho. Vijana wengi sana hawajui nini hutokea baada ya ngono, nini hufanyika kipindi ama wakati unashiriki tendo la ndoa na mwanamke ama mwanaume fulani. Leo kuna story ambayo nimetamani kushare na vijana wenzangu baada ya muhusika kuniruhusu kushare hii story ili vijana wengi tupate fursa ya kujifunza. Hii story inahusu mteja wangu mmoja ambaye aliwahi kunitafuta mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka jana. Huyu mteja alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Alikuwa anafanya biashara ya uprostitute. Anauza mwili wake ili kusurvive kwenye maisha anayoishi. Huyu dada ni mzaliwa wa Afrika Mashariki na kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake alilelewa na baba peke yake. Nikimaanisha mama hakuwepo katika makuzi yake, hakuwahi kumuona mama yake wala hakuwahi kupata malezi ya mama. Na baba kwa bahati mbaya alikuwa ni mlevi kupitiliza. Hakuwa baba ambaye ana take responsibilities, hakuwa baba ambaye anamlea mtoto wake kwenye njia inayotakiwa. Huyu dada hakuwahi kusoma elimu za juu kwa sababu ya maisha yake. Mzazi hakuweko pale kumsomesha ama mzazi hakuchukua hatua ya kubeba hilo jukumu la kumsomesha. Hivyo huyo binti alipofikia umri wa kupevuka akaanza kujihusisha kwenye hiyo michezo ya kwenda na huyu, kwenda na huyu, huyu anampa pesa fulani, huyu anampa pesa fulani. Akaendelea na hiyo tabia. Kwa hiyo akawa analala na wakaka ili apate pesa ya kula nyumbani, kwa sababu unaweza ukakuta mzee anamaliza siku 3-4 hajaonekana nyumbani. Hivyo ni binti na nyumba, binti na nyumba. Huyo binti akawa anaendelea kufanya hiyo biashara taratibu hadi alipoendelea kukua na kuanza kuvuka mipaka ya nchi yake. Kwa hiyo akaanzaga kusafiri na wengine wanaenda Uarabuni, wanaenda sehemu tofauti tofauti kufanya hiyo biashara ya kujiuza. Huyo dada aliendelea na hiyo biashara kwa muda mrefu hadi alipofika miaka 25. Alipofika miaka 25 akatamani kuacha ile biashara ya kuuza mwili wake. Hivyo alikuwa anakusanya pesa taratibu wakati anafanya hiyo biashara, akarudi kwenye nchi yake na kuwekeza. Aliwekeza biashara kidogo, akajenga, akawa na usafiri. Baada ya kumalizana na hivyo vitu vyote vya kujiuza ama biashara ya kujiuza, akataka kuseto, apate mwanaume, apate familia, aishi maisha ya kawaida na biashara ambayo nafsi yake imeridhia ama itaridhia. Lakini maskini yule dada hakujua ile biashara aliyokuwa anaifanya miaka yote iliyopita ilikuwa inamuharibu psychologically, ilikuwa inamuharibu kwenye ulimwengu wa roho, ilikuwa inamletea vitu ambavyo sio sahihi kwenye psycho yake ya rohoni. Hivyo yule dada akawa anapata wakati mgumu sana kuingia kwenye mahusiano ama kukaa kwenye mahusiano. Alikuwa biashara zake zinaenda vizuri, anaendelea kuvutia, lakini kila akiingia kwenye mahusiano, hayo mahusiano hayajawahi kumaliza hata miezi miwili. Ni lazima agombane na mwanaume wake na waachane, ama waachane bila sababu. Kumbuka niliwahi kusema unaposhiriki ngono ama tendo la ndoa na mwanaume ama mwanamke yoyote yule, unafanya kitu kinaitwa soul tie ama mfungamano wa nafsi baina yako wewe na huyo mwanaume ama huyo mwanamke. Sasa kwenye huu upande, asilimia kubwa sana wanawake wanakuwaga affected ama wanapataga madhara kwa asilimia kubwa zaidi ya wanaume, kwa sababu nature ya kibinadamu ama asili ya kibinadamu, mwanamke huwa anapokea kutoka kwa mwanaume na mwanaume huwa anatoa kwenda kwa mwanamke. Ndio maana unaona kwenye tendo la ndoa mwanaume ndio anatoa, mwanamke anapokea. Mwanaume ndio anapeleka mbegu kwa mwanamke, mwanamke anapokea.
Hata kwenye hizi sehemu za siri, wanaume huwa sehemu zao za siri huwa zinatoa, huwa sehemu zetu za siri zinatoa. Mwanamke sehemu yako ya siri inapokea. Sawa. Kwa hiyo kile ambacho kinakuwa kinaletwa kwako na mwanaume, zile mbegu za kiume, zile mbegu ni energy, ni life, ni vitu vingi vimo ndani ya zile mbegu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anahamisha kwako laana za vizazi, laana za ukoo, anahamisha kwako matatizo ama baraka. Sawa. Hivyo mwanamke anapopokea zile mbegu, anapopokea energies kutoka kwa mwanaume, zinatunzwa, kumbukumbu zote zinatunzwa, kwa sababu zile mbegu zinazokuja zinakuja DNA, zinakuja kumbukumbu zilizo ndani ya DNA kwenye zile mbegu. Hivyo mwanamke anapata adhabu ya kutunza, sawa, kumbukumbu za energy ama mbegu za mwanaume mmoja ndani ya miaka hata 6, 7. Mwanamke unapolala na mwanaume mmoja akafanya mapenzi na wewe, akahamisha energy yake, akahamisha mbegu zake kwako, zile mbegu zitakumbukwa kwenye ubongo wako wewe mwanamke kwa miaka hata 6. Sawa, ndio maana wahenga ama watu watafiti wanakuambia mwanamke anapolala na mwanaume ama hawa watu wawili wanapofanya mapenzi pamoja, inahitaji nguvu ndogo sana kwa mwanaume kulala na mwanamke ambaye aliwahi kulala naye miaka mitatu miwili iliyopita. Yaani kama wewe mwanamke ama wewe mwanaume uliwahi kulala na mwanamke fulani miaka 2 iliyopita, huyo mwanamke ukikutana naye tena inakutumia wewe ama itakuhitaji wewe utumie nguvu ndogo ya kumshawishi yule mwanamke kulala naye tena, kwa sababu yule mwanamke tayari bado ana kumbukumbu zako, bado ana vitu vinavyomstimulate kukuhusu, bado ana kumbukumbu ya DNA ulizomwachia na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa tukirudi kwenye story yetu ya yule dada, yule dada alipata wakati mgumu sana kukaa kwenye mahusiano na alipata wakati mgumu sana kukaa na mwanaume mmoja, kwa sababu kila akikaa na yule mwanaume anahisi yule mwanaume hamtoshei, anahisi yule mwanaume hatoshelezi. Sawa, hivyo ikawa inamfanya anakuwa ana cheat, anatoka, anaenda ana cheat, ama anaanzisha tu ugomvi, anaamka asubuhi amemchukia yule mwanaume pasina sababu na vitu vingine vya namna hiyo, mpaka kupelekea mahusiano yote kuwa yanavunjika. Kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa nyuma ya haya mahusiano kuwa yanavunjika na huyu dada kushindwa kumaintain kukaa na mwanaume mmoja kwa muda mrefu, ni kwa sababu ya zile soul tie, zile mifungamano za nafsi. Unapolala na mtu yoyote ama watu fulani, wanafanyika kuwa wake zako kwenye ulimwengu wa roho ama waume zako kwenye ulimwengu wa roho. Hivyo mtu akiwa amekuoa ama umeolewa naye, lazima atakulinda, lazima atahakikisha hauchukuliwi na mwanaume mwingine ama hauchukuliwi na mwanamke mwingine. Hivyo ndivyo ndoa zinavyokuwa. Sawa, kwa hiyo kama umeolewa na watu kwenye ulimwengu wa roho ama umeoa wadada wengi kwenye ulimwengu wa roho, hao wadada ama hao wanaume watakuwa wanapambana na kila mwanaume atakayekuwa anakuja kwenye maisha yako. Unaweza ukashangaa wewe dada umelalaga na wanaume wengi sana, ama wewe kaka umelalaga na wanawake wengi sana. Unashangaa umefunga tu ndoa, umeanzisha tu ndoa kwenye huu ulimwengu wa mwili, vita zinaanza. Unashangaa mwanamke wako anakubadilika badilika, mara anakuchukia from nowhere, ama hataki tu kuwa pamoja na wewe tena kwenye hiyo ndoa. Ni kwa sababu ya zile soul tie ambazo umezisababisha wewe kabla ya kuingia kwenye hayo mahusiano ama kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa. Ninachoshukuru ni kwamba yule dada baada ya kuwa tunakutana sana kwenye counseling sessions, kwa sababu alikuwa anafunga safari anakuja Tanzania, tunakutana tunafanya therapy session. Baada ya muda fulani kumuongoza kwenye rituals fulani fulani, kumuongoza kwenye vipindi fulani fulani, akapona ile hali ya kushindwa kukaa na mwanaume mmoja, akapona ile hali ya kushindwa kuridhishwa na mwanaume mmoja. Hivyo kama wewe ni mdada unalala na wanaume wengi sana, kama wewe ni mkaka unalala na wanawake wengi sana, hicho kitu kitakuletea madhara sana. Anza kujisafisha, anza kuvunja soul tie. Kama unataka kujifunza, karibu kwenye group langu ambalo linaanza mwisho wa mwezi huu. Namba ni hii hapa, ni text WhatsApp, nitakupa maelekezo. Peace.